Vipi, karibu kwenye Chapesa Media. Mimi ripota wako ni The Boy from Abroad na kusogezea story inayo muhusu Chris Brown. Chris Brown kwa jina la stage anajulikana pia kama C Breeze, msanii ambaye anayemiliki tuzo mbili za Grammy Award kwa sasa na yuko na hit song zake kadhaa zilizojaa mitandaoni sehemu yoyote. So kama we ni shabiki wa Chris Brown, hii habari basi inakuhusu, njoo usikie nini kimejiri sasa hivi mitandaoni. Chris Brown ameachiwa huru. Tulishaleta stori yake ya kwanza hapa akiwa yuko amefungwa, ameshikiliwa na jeshi la polisi la Manchester huko England, huko London. Sasa hivi yuko huru, ameachiwa, yuko huru akiwa, excuse, nimesema London sio England, huko Manchester. Sasa hivi yuko huru huyu msanii na pia last week Ijumaa alijaribu kuomba dhamana lakini alikataliwa kwa sababu alipewa masharti atoe 5 million pound, lakini yeye alitoa pound 4 milioni, I mean, pound milioni 4 tu, hajatoa zile alizokuwa ameulizwa, hajazitimiza zote. So kwa leo habari nzuri ni kwamba katimiza hela yote ambayo alidaiwa aitimize ndani ya wiki moja, na aliweza kufanya hiyo, kufanikisha hilo zoezi. Kwa hiyo mpaka sasa hii kwa pesa za Kimarekani ni 6.7 million ameitoa, lakini kwa upande wa huko kwao zinasoma 5 million pound. Hizo ndo pesa alizotoa kwa fidia na kupata dhamana. Kwa hiyo Chris Brown pia serikali imemwomba asitumie pasipoti yake nje na kazi. Anapomaliza tour yake inabidi pasipoti ichukuliwe, haitokuwa inafanya kazi kwa muda mpaka akiwa anatoka kikazi. Na why iwe hivyo? Why iwe hivyo ni kwa sababu matatizo yanajitokeza hapa na pale. Kwa hiyo yuko chini ya uangalizi wa kiserikali. That's why wanataka asarenda hiyo passport yake, but hakuna kingine zaidi ambacho naweza nikakwambia zaidi ya kwamba good news upande wa tour yake kuanzia mwezi ujao ndo itaanza pia kwa wale waliopurchase maticket kila sehemu walipo. Kwa hiyo show itaendelea pale pale na watapata burudani kama kawaida. Lakini tarehe 20 Chris Brown anatakiwa aripoti mahakamani ya mwezi wa 6. Tarehe 20 ya mwezi wa 6 anatakiwa aripoti mahakamani huko. Sijui nini watakiongelea, lakini itakapotoka habari yake basi sisi tutakusogezea hapa. Mda wetu wa Chapesa Media uwe wa kwanza kupakua kula hizo habari nzuri zikunenepeshe. Hiyo ndio kazi yetu, tuko hapa kwa ajili ya hiyo tu. So huyu aliyelipwa au huyu anaenda kulipwa hiyo fidia ni nani? Kama story yake ulikuwa hujaipitia, nikupe highlights. Huyu ni producer wa music ambao jina lake analotumia ni Abe. Abe huyu mjamaa ni producer wa mziki, alipigwa chupa ya tequila ni Chris Brown kichwani. Kwa hiyo ilitokea kama 2022 hivi, 23 hapa ni karibia miaka miwili hapa kati. Kwa hiyo Chris Brown alivyoenda kule kwa ajili ya kuperform kwa show yake, alikamatwa, alishikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ya makosa hayo. Kwa hiyo mpaka saa hii hivi tunavyoongea sasa yuko huru, na kuanzia mwezi wa 5 ataanza tour yake na mambo mengine yatafuatilia kama alivyopangilia ratiba zake. Ndo hayo tu nilikusogezea hapa mda wetu wa Chapesa Media. Nashukuru kuwa na sisi, naomba uwe mstaarabu wa kwenda kusubscribe kwenye akaunti yetu na share story na watu wako wengine pia na marafiki zako. Tunashukuru kwa muda wako, endelea kuwa na sisi. Bye bye until next time.